Sasa leo hii nataka nikufahamishe jinsi gani ya kukunja mikunjo aina mbalimbali, ikiwemo huu wanaita sijui sambusa, sijui wengine wanaita nini. Kwa hiyo yote utaifahamu kwa hapo kupitia Gawaza Brain. Naitwa Mohamed Gawaza, hii ndio jina langu. Namba zangu za simu 0718567689, 0684863138. Hapa tulikuwa tunaelekezana automatically. Mimi mwenyewe ni kipindi hicho bado sijuagi kufanya kuhusiana na batiki. Kwa hiyo katika mambo ya kufundishwa mbalimbali nikampata kijana wangu huyu akaja kunielekeza vitu vingi sana kuhusiana na batiki, kuhusiana na mikunjo. Tunasema kila mjuzi basi kuna mjuzi zaidi ya mjuzi huyo. Kwa hiyo sehemu ambayo unaona kuna mjuzi basi kuna mjuzi zaidi ya huyo mjuzi ambao na wewe unamfahamu. Hata mwalimu ana mwalimu wake, ndio wanavyosemaga. Sasa mkunjo ni rahisi sana. Kwanza unachukua kitambaa chako na kikunja pande mbili, urefu na upana, kisha unakikunja tena kati, alafu unakibinua kwa nyuma kama ulivyoona tu nilichokifanya pale mwanzo. Unakibinua kwa nyuma, alafu ukishakibinua kwa nyuma unakaa nacho upande mmoja ambao unakuwa mmoja huko inawezekana akakishika akawa anakivuta na kiweka sawa, upande wa pili unakuwa unakivuta ili kukiweka kwa ajili ya kuanza kukikunja. Sasa katika mkeka huwa kikunjiki vizuri. Cha msingi unatakiwa utumie katika cement au carpet ndio inakuwa unaanza kukunja vizuri. Kwa hiyo utashika pembe, utakunja kama pembe tatu, wewe ndio unaita sambusa. Alafu utakibinua kwa nyuma kama alichokifanya bro pale. Kakibinua kwa nyuma. Alafu anakunja tena upande hivi. Unaona? Anakunja hivi, alafu anakibinua tena kwa nyuma. Kwa hiyo very simple, anabinua tena kwa nyuma. Kwa hiyo ukishakikunja kwa pembe hivi, unaita sambusa, unakibinua kwa nyuma. Hii ndio utasikia sambusa ndio hii. Unakibinua kwa nyuma. Kwa hiyo procedure hiyo itaendelea itaendelea mpaka kufikia hapo mwisho sana. Kuna batiki za aina nyingi jamani. Batiki zipo za aina nyingi sana, ikiwemo hizi batiki za tie and dye ambazo zinakuwa zinahusika na kufunga kitambaa na kuchovya rangi. Tie and dye inakuwa inahusika na mikunjo aina mbalimbali. Kwa hiyo katika tie and dye utajifunza mikunjo aina mbalimbali, style mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kudesign, ukakibuni kitambaa chako, ukakiweka mikunjo hiyo, kisha ukaja kutoa kitu fantastic, very amazing, very impressive. So as usual, kwa wale ambao wanahitaji hivi vitu sana sana kupitia website yangu au kupitia magrupu yangu WhatsApp, wanaweza kanifollow moja kwa moja na waje kupata vitu vingi sana. Wengi wanapitia YouTube. YouTube natoa matangazo tu kwa uchache jinsi gani unaweza ukafanya hichi kitu na ikawa vizuri bila shida yeyote. Lakini njoo kupitia channel yangu kupitia moja kwa moja Facebook au WhatsApp, utapata haya mafunzo kwa njia ya video, kipi cha kufanya, kipi inatakiwa umalizie. Kwa hiyo mimi sina haja kuelezea sana kwa sababu issue kama hii unaangalia vitendo, kipi kinafanyika katika kitendo, hiyo ndio inakuwa dili na sio kuongea. Kwa hiyo kitendo kinajionyesha hapo. Nakunja hivi afu nabinua kwa nyuma. Naona very slowly, yani pole pole, usikurupuke. Kwa hiyo make sure hizi kona zinakutana, kona ya upande huku na kona ya upande huku zinakutana. Naona? Kwa hiyo bora ufanye kitu kwa kipole lakini kitu kiwe kizuri kuliko unafanya kitu kwa haraka, kwa speed, alafu kitu unaharibu hicho kitu inakuwa kibaya. Ya, kingine watu wengine wana changamoto katika uchanganyaji wa rangi. Kwa hiyo vile vile na tunafundisha jinsi gani mtu akuandaa rangi zako, kitambaa kinakuwa vizuri, inakuwa hakina shida yoyote. Yaani rangi, uweke rangi hii katika kitambaa cha kijani, uweke rangi gani katika kitambaa chekundu, uweke rangi gani, kitambaa cheupe, je, rangi gani nzuri ya kuitumia? Haya yote utayapata kupitia Gawaza Brain. As usual, Mohamed Gawaza 0718567689. Hayo ni mawasiliano yangu kwa namba ya Tigo, Facebook, WhatsApp nipata kwa Mohamed Gawaza au Instagram Gawaza under ile nini anaita sijui ile alama underscore sijui, afu namalizia na Gawaza. Wengi wananiambia tunashindwa kupata Instagram, kwa hiyo cha msingi ni hicho. Ase, mpaka kufikia hapo ni mwisho kabisa. Hiyo ni hatua ya mwisho. Cha msingi hapo utachukua kitambaa chako hicho, utakifunga kamba. Kamba kuna njia nyingi za kufunga hichi kamba. Ngoja nitakuonyesha jinsi ya kufunga hichi kamba. Kwa sababu ukikitumia hivi hivi afu kakiachia unaweza kikavurugika. So make sure unakifunga kamba kwenye kona. Kwa hiyo kwa uchovaji wa rangi unawezekana ukachova kwenye kona hii, ukachova na kona hii. Afu inakuwa vizuri kabisa. Sasa kamba unafunga kona ya kwanza, afu unageuza Unaweza kufunga na kona ya huku unamalizia na kona ya tatu kwa kamba moja. Au kama unakaza kamba nyingi unaweza kufunga kona kama kona, ukafunga kona, ukafunga hii, ukafunga hii tayari. Kwa hiyo hapo umeshafunga kona, umefunga kona hii, umefunga kona hii na umefunga kona hii. Kwa hiyo inakuwa kitu ambacho kipo vizuri. Hii ndio tunaita sambusa. Kwa jinsi ya kuandaa mchoro kama huu. Kama kuna shida zaidi, kuna video ambayo ipo fupi inaelezea kwa kina. Inaelezea kwa kina kabisa kipi cha kufanya, kipi cha kumalizia. Njoo tu Instagram, njoo tu Facebook, njoo mohamedgawaza.com au katika blog yangu comment pale, katika YouTube channel comment, nitakufahamu, nitajua shida yako ni nini na nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Kuna mafunzo haya ambayo tunayatoaga kwa kila siku kwa personal class na online ambayo ni online class, na kuna mafunzo tunatoaga kwa group online, Gawaza online class, vile vile kuna Gawaza business, kuna Gawaza ujasiriamali kwa vitendo. Kwa hiyo na group hapo kibao, wewe mwenyewe utachagua group hili linahusiana na nini, linahusiana nini, utaingia kwa gharama nafuu kabisa. Jiunge na sisi sasa kupata vitu kama hivi, updates, trend nyingi ambazo zinadili kila siku. Batiki ndio mpango mzima. Nadhani kila mtu anafahamu umuhimu wa batiki katika jamii, kwa sababu wana mama kwa issue ya batiki ni nzuri, kwa sababu kitambaa batiki watu wanatumia kutengenezea mashati, wanatengenezea madila, siku hizi tunaita madila na vingine vingi. Kwa hiyo jinsi ya kuweka rangi, na katika video ya pili nitakuelezea, nitakuonesha jinsi ya unaweza kuweka rangi hichi kitambaa chako bila tatizo na shida yeyote. I say mpaka kufikia hapa mimi sina cha ziada zaidi ya kukushukuru sana wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Nikushukuru sana wewe ambaye una like hizi video, una share hizi video, watu wengi wanapata notification, wanapata update kupitia wewe. Na nikushukuru sana wewe ambaye unanipa support, unani push up. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi muendelee kusubiri mambo mengi sana, kwa sababu ujasiriamali ni mpana. Hatuwezi tukamaliza hata kama tutatumia miaka mingapi, hatuwezi tukamaliza. Kila siku vitu vipya vinagunduliwa. Kwa hiyo cha msingi ni mtu kuwa mbunifu tu, anatumia njia gani katika kufikisha hiyo elimu yake. Mimi mwanzo nilianza ku create video mwenyewe, mwisho nikaanza nikaona sio kitu cha muhimu sana, nikaamua kuingizia sauti kama hivi. Say big up, asante sana, see you at the top. Usisahau kusubscribe.